Mkimpa kura Kahama itanawiri hivi kwa mabarabara. Na hapo tulipofanyia mkutano lami lazima ipite, si mimi ndio nitakuwa nazisemea hela. Ndugu zangu wana Kahama, niwaambie jambo moja. Tanzania ina pesa nyingi sana. Wana Kahama, mnajua hizo pesa nyingi ziko wapi? Kwa sababu hii Libuzwagi tu hapa lina hela ngapi? Hela ngapi? Hili Libuzwagi hili Libu lya Nguru lina hela ngapi? Madini yote mlionayo hapa, alafu leo Kahama muwe na utajiri ambao mnao Kahama ni utajiri ambao hamtakiwi kuishi katika maisha ambayo ni duni, kwa sababu ninyi mmejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa Kahama tu tayari wewe ni tajiri, kwa sababu kila kitu unacho. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie sasa umefika wakati wa kuona kwamba haki itafutwe na ipatikane kwa gharama yoyote ile, kwa maana ya kwamba kama ni ahadi za kuahidiwa, wale mliozoea kuwaahidi CCM wamewaahidi mpaka leo wanawaahidi, wanawaambia kwamba mkituchagua tutafanya hivi. Tuwachague mara ngapi? Si tumeshawachagua, mpo. Mkituchagua tutafanya hivi, tuwachague tena mara ngapi? Si mpo? Kila siku nyie mpo tu, mnakuja kuomba kura, mkituchagua kwa nini msifanye tu? Kwa hiyo ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama cha matajiri, hakiwajali maskini. Hakiwajali maskini kwa sababu haki ambazo maskini wanatakiwa wazipate sasa hivi hawazipati. Haki hizo zinapelekwa kwa matajiri. Ukiwa tajiri ndo wewe utapata haki. Mafisadi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni ndugu hao, ni kidole na pete. Sasa mimi nitapambana na huo ufisadi mpaka nihakikishe kwamba nyie mnapata haki, na haki ambazo mnazipata ni pamoja na, nasema kwamba mtapata haki ya kutibiwa bure hospitali zote za serikali, hamtalipa hata shilingi moja. Bima ya afya mimi nitafuta. Hakuna habari ya kusema bima ya afya kwa wote, hiyo haipo, huo ni uongo tu. Ndio maana kadi za bima ya afya mnazo, lakini ukienda nazo hospitali unaambiwa hakuna dawa, hakuna hii, haihusiki ni hivi. Kwa hiyo mimi nitatoa huduma ya matibabu bure, hakuna cha kadi wala bima ya afya wala nini, bure kabisa. Alafu vivyo hivyo elimu itatolewa bure. Mimi wakati nasoma nilikuwa napita hapa kwa basi na kwenda Shinyanga sekondari, narudi nyumbani kwetu Mbogwe, lakini nilikuwa napewa nauli na serikali. Nikifika kule napeleka risiti, narudishiwa hela, narudi nyumbani, hakuna ada. Sasa leo tumefanya nini? Si tunasema tumeendelea. Chama cha Mapinduzi kila siku kikiwaambia, kikiongea na nyinyi kinawaambia sasa hivi uchumi umeongezeka kwa asilimia kadhaa.
Yeye ni maongezi mbele mwenzie
Asilimia, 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 mnajua maana yake nini? Asilimia maana yake lazima uone kama ni lami tuione lami, kama ni maji tuyaone maji, kama ni dawa tuione dawa.
akisema sawa.
Habari ya asilimia, asilimia hizi asilimia utazipeleka wapi wewe? Kwa hiyo sasa mtapata elimu bure. Halafu kwa vijana wetu ambao ni taifa la leo, sisi hatusubiri. Nyie wenyewe mnajua ukienda pale hospitali ya wilaya utakuta madaktari ni wachache.
Baraza mlangoni mpaka kule kwa Tarishi.
Ukienda shule zetu za sekondari zipo na za kata hazina walimu, lakini walimu waliosoma taaluma hizo wapo mtaani wanatembea. Halafu serikali inasimama inasema hakuna kazi. Mbele ya Gombo za Mandito hakuna atakayesema hakuna kazi. Tutawapa kazi vijana wetu wote, wataajiriwa kwa sababu kazi zipo. Shida ni matumizi mabaya ya pesa. Tanzania hatujawahi kuwa na matatizo ya pesa, ila wizi ndio matatizo makubwa, na wizi huo unalelewa na Chama cha Mapinduzi. Sasa ifike mahali wananchi na nyie muelewe sasa kwamba kama ni Chama cha Mapinduzi mmeshakiona siku zote za maisha yenu. Sisi ambao tumezaliwa wakati wa TANU tukaishi wakati wa Nyerere kama mzee wangu huyu anaona tofauti iliyopo. Hawa nyinyi mliozaliwa wakati wa Chama cha Mapinduzi mnaona mateso tu. Hakuna mtoto hata mmoja hapa ambaye ameona kwa kusoma anaenda shuleni kule anakwenda anapewa na nauli anarudi nyumbani na kahela kake. Watoto hawapewi madaftari, watoto hawapewi kalamu, watoto hawapewi nini. Lakini enzi zile kulikuwa na viwanda vinatengeneza kabisa vifaa vya shule. Ukienda shule unapewa daftari, unapewa kalamu, unapewa nini, vitu vyote hivyo. Sasa hivi havipo, sio kwa sababu hatuna hela, ni kwa sababu pesa zile zinapelekwa kule ambako hakuhitajiki. Sasa CUF tunasema hizo hela tutazisimamia ipasavyo, tuhakikishe kwamba zinakuja kwenu kutoa ajira kwa watu wote ili waweze kukaa vizuri.
Mabarabara yetu haya tutayajenga kwa kiwango cha lami kwa sababu pesa ipo. Hatuna wasiwasi na pesa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba ikifika wakati wa kupiga kura, hakikisheni kwamba mnakwenda kupiga kura. Msiseme kwamba eti ukipiga kura watapita CCM, usipopiga kura watapita CCM. Hapana. Ukipiga kura nyingi zikajaa kabisa, hawawezi kuziiba. Kwa hiyo lazima watu wengi mwende mkapige kura. Na mkishapiga kura nyingi hizo mtatuwezesha sisi kufanya na mambo mengine. Sisi kama CUF tutaboresha sana huduma za wafanyakazi pia, kwa sababu wafanyakazi hao wanatusaidia sisi kuweza kutusimamia na kutufanyia kazi zetu na kutoa huduma. Tunao wafanyakazi kama walimu, tunao wafanyakazi wengine mbalimbali, tunao mapolisi kama hawa tulionao, hali zao ni ngumu. Ndio maana unakuta kwamba saa nyingine wanafika mahali wanakula rushwa kwa sababu ya njaa. Mtu anahangaika ili apate kajumba ka kuishi, anakula rushwa ili akajenge nyumba. Anataka kwenda kutibu mtoto, anakula rushwa ili akatibu mtoto. Anataka kufanya jambo fulani, anakula rushwa ili akasolve tatizo lake. Kwa hiyo wafanyakazi tutawaboreshea maslahi yao. Tutahakikisha wafanyakazi wote wa umma wanapata nyumba za kuishi ambazo tutazijenga ili wazipate, na mtu akiajiriwa aweze kupewa na kiwanja na awe tayari kujengewa nyumba.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.